Previously.
Siwezi taka pia maichosi mingi, si unajua pia ni vizuri tu urudi nyumbani kwa wazazi wako.
Ushike mimba na hujaolewa. Saizi umetoka ukaenda out karudi. Unataka mtoto mwingine?
Mom, I thought we are past this already.
Unataka mtoto mwingine?
The boy came to my office and borrowed me money.
Were you there?
Mtu kama huyo ndio unataka kuleta hapa hivi?
Were you there? Si unajua dadangu ako Amerika. Na amesema kuwa anataka uende Amerika.
Your auntie. You remember?
Kufanya nini?
Uende uzalie.
Uzalie huko.
Nizalie huko mom.
Najua siku hiyo yaja, naomba ikulete kwangu tena, tusiachane. Amini moyo wako na wangu ni moja, sogea karibu utulie nyumbani nami
Ai, kazi lazima tufanye.
Eh.
Ni kutafuta kutafuta.
Na nimeona mpaka upiga delivery na kamoti.
Sijui sahi sasa, si ndio nakwambia sahi maisha imebadilika. Sahi sasa at least na operate ka taxi taxi hivi.
Eh. Angalau.
At least nikisurvive survive hii Nairobi.
Hapo sawa, hapo sawa.
Ene.
Si unajua Nairobi shamba la mawe lazima tutafute.
Lazima tutafute. Eni.
Sasa lakini Kinyash nikuulize. Unajua nimekuwa nikinotice kitu bana. Na naona siku hizi umekuwa msofti, umekuwa sielewi mambo yako siku hizi.
Ah, we Vanso pia washa mambo yako.
Eh?
Sasa mambo na usofte tena imetokana na wapi?
Eh?
Mimi kukuletea delivery kwenyu ni usofte gani?
Hapana, hapana Kinyash. Eh? Hapana, hii tunaongea kama mabro. Mambo ya delivery wachana nayo. Nikuulize aje, eh? Na nashuku ni huyu dem ndo siku hizi. Huyu dem siku hizi amekuzoea zoea, eh? Ni kama umekaliwa chapo, si ndio?
Demu gani unaongelelea amenikalia shapo?
Si ule dem, si kwani mimi ni best yako, hizi vitu unifichi. Si najua kale kadem kamjako uko nako.
Ah, sasa ni fiance. Sio girlfriend tu.
Ah, buda hapo kimekuramba.
Kimeniramba kuniramba ni nini?
Hapo kimekuramba. Mjaka.
Ah, pia wewe washa mambo yako, kuniramba ni nini sasa?
Ah, hapo kimekuramba, eh? Na hata saa hii kwanza hamja settle na tunaona already ushaanza kukua una pushiwa over. Nini ni mbaya? Tukiongelea mambo ya jaka sinajua ile kitu uliangalia. Hmm? Najua ile kitu imekuweka hapo.
Ah, hiyo ni mambo ya kitambo.
Unataka nse
Sasa sijui kwa nini unaleta mambo ya sijui hizo masiku saa hii. Mambo imebadilika.
Okinyo. Okinyo mama. Okinyo, unajua si vizuri ukae njaa vile uko hivyo mama. Hey, mami, unajua uko na mimba. Fungua mama. Fungua ukule. Okay. Hey, Jaber Madalana. Hey, mama. Ah, mama.
Evans, washa nikuambie. Mimi unajua sitaki ya teo sijui kuyuba yuba ni kama sijui ni nini nataka kwa maisha. Sasa hata venye tunaongea tuko expectant.
Eh? Ako na ball?
Si ndio?
Kama kuna makosa umefanya mtu wangu, nikupatie huyu dem ball. Hapo umefugwa for life.
Makosa.
Eh.
Makosa gani kupatia?
Hiyo ni makosa mtu wangu. Wacha kwanza ni unajua unaweza pata hata hiyo huo mtoi si wako, hiyo ball si yako.
Ay, wachana na mambo na kunini bana.
Ai.
Wacha nikwambie, unaona dates na siku na nini zote zina rhyme.
Kwani
Huyo mtoto niko 100% sure ni wangu.
hivyo ndio anakuambiaga. Wacha nikwambie Kinyash, eh? Nitakwambia kitu moja umefugwa, alafu unaweza pata wewe ni kama wale wanaume wako hii Nairobi hapa nje wanalea watoto si wao.
Ah.
Hiyo nayo sikudanganyi. Na wacha nikwambie kama unataka kuniamini, unaona ile siku huyo mtoi atazaliwa, enda mfanye DNA. Utakuja uniambie. Jaribu settle na huyo dem, ngoja utaona. Unaona vile umekuwa soft hivi? Eh? Hata hautakuwa unakubalishwa kutoka nje peke yako. Si utaniambia?
Yaani Vanso, yani wewe ni best yangu, nafikiria wewe unafaa unisupport. Yani badala ya kunisupport wewe ni kunipiga unanipiga.
Hapana, ni kuangalia tu, natumia macho naona, eh? Huyu dem vitu anakufanyia.
Ah, hata nikukusikiza tu, hata ni heshima nimekupatia kukusikiza tu, sababu hata mtu kama wewe hufai kuwa unanipea advice zingine za maisha. Unanipatia advice zingine za maisha na wewe kazi yako tu ni kukaa kwenyu.
Sawa.
Ukiwatch TV kila siku mzima tu ni kuwatch tu movie, kuwatch movie.
Wacha bana. Umeanza gani hizo sasa?
Nimeanza gani na saizi ni pizza nimetoka kukuletea.
Eh?
Nimepata ukifanya nini? Ukiwatch movie.
Makosa yangu. Ah, we wacha Kinyash.
Siku mzima uchide ukiwatch alafu unafikiria unaweza ni advice.
Eh?
Chuari.
Ah, we ishia Kinyash.
Ah, usijaribu pia kuniambia oh sijui.
Ah. Ah.
No, I'm not okay. Actually, I was just making this call to tell you guys to leave me alone.
Leave you alone?
Eh. Na feel tu ni kama mnaniharibia maisha. I'm an adult right now. Najua kitu yenye nafanya. And I know what I want with myself and I know what I want with my life.
I don't understand what's going on.
Yeah.
Do you mind looping me in?
Hapana, mi sitaki mshinde hapo mnaniplania maisha. I'm not a kid anymore. I'm a grown up.
What are you talking about?
Na nataka kuambia sikuji. I don't want to come and I'm not coming.
I don't get it. Come where?
Yeah, I have my own plans na mwachane na mimi kabisa kabisa. And nothing will make me change my mind. You guys should just leave me alone.
Are you alright? Listen, listen, Mama.
No, I don't want to listen anything. You guys have been planning. I don't want to listen anything. Mi sikuji.
Okay.
Sikuji na sikuji. I've already made up my mind. I'm not coming in. I can't. I'm not coming.
What are you Are you alright?
I'm an adult right now. I'm a grown up. I know what I'm doing. I have my own plans. Na mwezi kama unataka mtu akuje, ambia sister yako akuje, tell mom to come but not me. Na uambie mom nimesema sikuji na sikuji. Na hata nishamkataza, nishawakataza wote. Sikuji na sikuji na mwachane na mimi. Yeah, bye.
Koro, at least the business has gone the way you wanted it to be.
Ah, yeah, I'm happy. I'm very happy.
In fact, ng'ano ne stubborn kabisa. He was so stubborn. So I had to employ some ways.
You had to be convincing.
Dong'e wan lawyers wang'e kaka wanya convince somebody.
It's very nice.
Yes.
Ang'eyo, Emomiyo aheri, you know how to play these things. And it has been successful, and I'm very happy.
Yeah, it has been successful, and that deal is going to materialize in the next 2 months or so.
Yes. Ah, that is good. That is even faster than I thought.
Now, aya, now first things forward. What about my part of the bargain?
You're worried about small things, my friend.
No, it's not small.
No.
Remember, we are still at loggerheads with that Kikuyu guy.
Why are you worried about small things? These Mirima people, their work is just to eat rabolos and warus and whatnot.
But nyako ni en stubborn nikech akia ni ng'acho miang'o. In fact, each and every time tunakaa na yeye, we sit together and she talks about that guy. I don't know what that guy has.
Me, very good. She's just a young person who does not know what she's saying.
Yeah.
Mano me here.
Yeah.
Now, as to that, you mentioned to me ni idhi loka.
Yes, in fact, I'm supposed to be traveling to Boston in, I think in 2 weeks' time. Koro akia ni how are the plans? Because I only had the bet culture for quite some time, and I wanted to go with her at least.
So, rest assured, nitie ng'ama luwi bang'e.
Odhi luwa.
The plan is for her to be in America probably next month.
Oh, so things are in the pipeline.
So worry not. To nyaka obi iri, onge kuma odhiye.
Because ningeni, I'm going to stay there for like a year or two. So I wanted her to come so that maybe you can build a family from there.
Perfect.
So by the time you're coming back,
Mano is a very small problem. Leave it to me. But just know, plans are underway.
Okay.
She will be following you there.
Oh, wow, that's nice.
Yes.
I'll be the happiest man ever.
At least if you go there, I know Obama might just happen there. You know, eh?
In fact, that is the plan. In fact, I want to start a family in the US so that at least when we are here, we have backup there.
Yes.
You know, if you get families at the US, the kid automatically becomes a citizen.
Yes. You have to expand, brother. And gets all the privileges. Here in Kenya, the kid will just be abducted and put into Subaru boots for no reason.
Exactly.
You're wondering, what is this kid doing in Kenya?
Exactly. I want
So would rather, she'll follow you.
some.
Worry not. We have made the arrangements according to her because, like I told you, this is a young person who does not know what she wants in life.
Okay.
So as parents, nyaka wang'e.
But I'll mold her. Ineno kachako mold her sani. I know she's very young, but I can mold her, mold her, mold her to a person that you want her to be. Ineno.
Bas. Perfect hands.
And again, ineno deal mawagone. I'm not always doing these deals. I've done this kind of a deal just because of you, because I have something at stake.
Worry not. Worry not, my friend.
Worry not. In ngata, siwezi nikakuangusha.
Okay.
Uncle,
Hey, gosh.
how are you?
Very well. How are you?
I'm good, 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 good.
My God, it's been a long time.
Yes, years actually, yes.
Hey, hey.
Eh?
Naona hata joto ya hapa inaweza karibia kwetu.
Lakini unajua kule kwenyu at least kuna soft life.
Kule Uarabuni, wacha tu.
Eh, karibu sana uncle.
Hey, yes, thank you.
Nimefurahi kukuona.
My God, it looks green.
Yes.
Eh?
Eh. Si unaona hata zile miti ulipanda sahii.
Hey. Ah, sinaona imekuwa na hii matunda mumeanza kukula.
Eh. Tunakula sana hii.
Eh.
Yes.
Oh, my sister.
No, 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 no. Niki ureka guku?
My God, si hapa ni nyumbani jameni.
Ah, no, no, no. Niki woka gwika?
Yaani hujabadilisha.
Nini umekuja kufanya?
Come on. Auntie, auntie karibu.
Hapa ni nyumbani kwa wazazi wetu.
Si una kwanza unapiga simu.
Na wewe ni dada yangu.
Ah.
Sio hata ungenipa pole ya safari jameni.
Auntie.
Pole, umeshughulikiwa huko kwa barabara, sasa hapa hakuna pole.
Tafadhali hapa ni kwetu, ni kwa wazazi wetu na wewe ni dada yangu.
Eh, hata kama.
Sasa unamuonyesha nini huu mtoto?
Ile madharau uliishi kutuonyesha hata saa hii bado mimi sahau.
Auntie hapana.
Sasa we huwezi hata kusamehe mtu.
Unajua wewe ni mtoto sana, hakuna kitu unajua. Shida hapa ukisema anti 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 shogwe yako.
My God.
Auntie.
Yaani sikiza.
Auntie.
Wacha mimi nipumzike ndani.
Sa, uncle.
Taki hii mambo ya I am tired, hata mizigo yangu iko nyuma.
It's okay uncle.
Yeah.
Auntie ni nini?
Niko urathi ndakuria ni nini unamletea huyu hapa?
Asitupokee mgeni vizuri.
Nani alikuwa nani alimuita hapa?
Ni mimi nilimpigia simu.
Na njia ya nani? Ulipewa nani ruhusa ya kumuita?
Ah, sikia mam, with what is going on na hizi vitu zote, we need an intervention.
Ah.
At least hapana.
Nakuita ngashi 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 kiatu yangu. Ah.
Auntie sikia, auntie usikue hivyo.
Nikue nini?
Usikue hivyo.
Nikue nini?
Ona with the situation yenye iko. At least we need an intervention ya mtu mzee na mtu ako na mawaidha pia. Ni anko yetu.
Uliniambia unamuita?
Ah, hapana sikukwambia.
Ah, basi sasa hiyo makosa yote imeanzia hapo. Unafikiria nafikiria yako umuite na wewe uniambii. Huyu ni brother yako ama ni ya brother yangu?
Ni anko yangu lakini next time nitakwambia.
Eh, unataka kujua kila kitu yenye ina happen hapa.
Sawa auntie.
Sio kushinda hapo ukiniambia ati nimeita simu.
Sawa, acha nishughulikie mgeni auntie.
Ulimpigia? We.
Come down.
Calm down.
You said you're leaving what, next week or in 2 weeks time?
In 2 weeks' time, in a fortnight, I should be leaving, yes.
I hope you book business class. Nini huku nyuma inakuanga shida bana.
No, is there any other option?
Ah, bas. Hey, then you fly business, my friend.
I only do business class. In fact, I'm only doing business class because I've not yet been able to get my personal jet, but it is in the pipeline.
Eh. You have told me, Onyango, my cousin, who's an electrical engineer, would have sorted that out very fast.
No, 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 no.
Why didn't you tell me, bwana?
I don't want to make things to take things that fast.
Now you have to go land in sijui Heathrow, Kiango, go use. No, you'd have told me fly direct, bwana.
Ah, no, you don't have to.
Direct.
Ineno, magi gik mabiro mos by and by. Magi ineno sani kasebiro yudo kadhi kucho ma settle down properly.
Yes.
Then that's the next thing after getting the wife, of course.
Good.
Then the next thing is a personal jet that we can just jet in and out of the country anyhow, anyway.
The way you feel like. Yes.
Anyway, but gima nyaka ing'e, para para maber kabisa, put this at the back of your mind.
Venye inafaa kuwa.
Atimo gini, I've just done this just because of the deal that we have together. Please don't disappoint me. I've gone out of my way just to make sure that your deal stays through and you give me my part of the bargain. Don't you?
Worry not. Worry not, my friend.
Hmm?
Worry not.
No, I should be worried because in 2 weeks' time I'm supposed to be traveling.
Do not.
If I leave this girl behind, that means I might go there and settle with another, but I don't want to do that.
No.
That's why I've gone out of my way to give you this deal.
We had an agreement. I will honor my end.
Okay.
I have told you the girl is coming your way, and it is you who's receiving her.
It's okay.
So you went to Boston, Massachusetts.
If you're sure me, that's very much okay.
Very okay.
You know, we've been in this together for.
Afadhali hata uende Minnesota. You know, that place is very far.
Boston is quite a good place.
Boston is a very nice place.
It's a good place.
Weather is good, fantastic views, awesome place.
So we say it's a deal sealed. It's a deal. Thank you. Remember, I have the evidences.
Ah, you will not need
I can bring you down anytime I want.
Do not worry about that. You will not need them.
I have all the apparatus, government apparatus, my social apparatus. So keep your part of the
I will.
Wagitau, habari ya siku nyingi.
Sana. Ulifika lini?
Kama juzi tu. Na kwa kweli nimeona hii nchi imebadilisha sana, ati naona kila kitu ni green hapa. Lakini kule kwetu kama saa hii jua kuko sio kama hapa kwenu.
Mambo ya weather huku ni
Unajua huko ni desert ambayo imedevelop.
Lakini pia hata kama ni desert,
Bas, kwani ushakuwa huko?
I know, I know.
Asante sana.
Niko exposed. Unajua sasa mali ya huko ni kama manukato. Huko ni mingi.
Huko mnatumianga pesa aina gani?
He. Pesa siku hizi unajua imekuwa international.
Bro.
Cliff, poa sana.
Fiti sana.
Yaani naona mambo umepaka kupaka kabisa eh.
Wazee wako hapo.
Mimi nakuambia Cliff, yani tukikuja tu tuchikane vizuri hivi, mimi nakuambia tunaweza fanya mambo kubwa sana. Unaona hii support yenye sasa unanipatia? Hii support si ma brothers wengi upatiana. Ya, mimi hata yani hata nakuwa very surprised yani. Wacha nikwambie mapenzi ya madugu wawili hata nani aigirie haiwezi hata break hata nini.
Haiwezi.
Lakini asante sana, nakushukuru sana lakini.
Karibu karibu bro. Karibu sana.
Na hata hizi za Uingereza mapound.
Lakini huko nasikianga watu huko ni matajiri sana.
Oh, ni matajiri lakini wanatofinya finya kidogo.
Na umekaa kaa huko?
Hata ndio chai wanataka kupika chai.
Haina shida, haina shida. Wewe asante sana. Mazee, tuendelee kusapotiana hivi. Unaona hii support yenye tunapatiana? Tuendelee kusapotiana hivi. Hata wewe siku moja ukipata kakitu kama kachida, mimi mwenyewe lazima nikusupport, si ndio? So my brothers ni kuchikiriana hivi venye tunachikiriana. Sawa sawa. Ni kuchikana kufanya mambo pamoja kama madugu. Na ndio unasikiaga zinaitagwa brothers, madugu.
Yes.
Si ndio? Madugu ni kuchikana kimoja hivi kabisa.
Sawa bro.
Huko umekaa.
Ilikuwa bado nyeusi kidogo.
Habari ya
Kinyanjui.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Uko salama kabisa?
Kabisa.
Uhoro wa Gitau. Yes.
Ni mwega muno muno muno.
Uko salama?
Tutirega hatuja.
Tumekawia sana kabla niwaone. Lakini naona Mungu amewalinda kabisa. Alikuwa habari ya masiku.
Mzuri sana.
Huko mambo iko namna gani?
Kule tunafanya kazi tu. Najua nyingi joto.
Okay.
Na manyumba marefu marefu.
Alikuwa ananiambia ile AC lazima ikae ikiwa on.
On. Kila wakati.
Yaani kila
hata kwa gari.
Lazima AC.
Iwe AC. Hata kawezi haka unaniona ni huku.
Ni yako kajua.
Ni huku.
Lakini at least ume afya naona.
Ameongeza.
Afya kuna afya. Kuna afya.
Hakuna ndiye haga.
Kwani hapo ulipata mtu huko na utuambi?
Unajua hata wale walienda huko wa kabila yetu iko tu. Ndio.
Wengi.
Wai, Wakikuyu wengi huko.
Oh, sawa sasa, asante sana anko. Mimi nimefurahia kukuona.
Ndio, asante sana pia.
Unajua nikiongea na brother yangu aliniambia kuna kitu amepanga, hata sikuwa najua ati amepanga wazee. Hata mimi hata nimekuwa surprise sana kukuona, kumbe ati ulirudi Kenya.
Ndio.
Sasa
alikuja purposely for you.
Alo. Hey.
Apenji jaber nyamama.
Wachane.
Aling kama owada wewe.
Idhi nade?
Ah, maber nyathi mama.
Hey.
Maber kabisa. To ne, Akinyi called me earlier. I think we need to talk.
Concerning what?
What do you mean concerning what? Your daughter, of course.
Amekupigia saa ngapi?
She called a few hours ago. I'm Quite shaken actually. Is everything okay?
Achana na Akinyi.
Nimwache aje sasa?
Ah, no, mwache hata kama alikuwa analia, we mwache.
Nimwache aje sasa? Jaber no nigi stress.
Akinyi ni mtu mwenye anaweza kufanya hata ukuwe na stress kweli ya wasizi ya. Ah, ne nitie gima notimo. Koro ing'e ni natemo mana kushtua yeye kidogo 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 ing'e. Nyar Amerika. No, weriga Akinyi. Akinyi, you know, Akinyi is young and stupid. So yeah, nilikuwa namshtua tu kidogo.
If you say so.
Aje. Sasa mimi nitaachaje hizo? Lazima nimshtue. Mtoto mdogo lazima umweke line. Vile namweka, eh.
Hapa Nairobi mimi nilienda nikapata msichana mzuri sana. Najua Cliff amekuguzia kuguzia.
I hope she is a good one.
Alinipatia, nilienda nikapata msichana mzuri sana. Msichana mwenye mambo tunapakapaka moja mbili. Na pia hata nikapatana na familia yao. Kwanza nikapata wako na familia mzuri sana. Baba yake paka akaniofa, akaniambia anaweza nirudisha shule niendelee kusoma. Sasa ni kitu mzuri.
Hebu. Ati nini?
Baba msichana akaniambia hata kuna venye tunaweza paka anirudishe shule at least niendelee kusoma. Si mnajua ni sikumalizaga shule.
Ng'ang'a.
Mimi hiyo mimi sikuwa najua hiyo anko. Yes, hiyo mambo ya shule nimejulia.
Urudishwe shule na yule baba ya yule msichana unataka kuoa.
Ama umesemaje?
No.
Wajua hiyo.
Kwa nini hukuuliza Ngash mbele? Mbele?
Mimi hiyo sikuwa najua anko.
Sikiza. Sasa huu msichana unatuambia mambo yake ni wa wapi?
Nilikuwa nafikiria Cliff amekuambia mambo yote.
Anataka tu kuconfirm.
I want to hear it from the horse's mouth.
Oh, ni anaitwa Akinyi na ni wa hapa ni wa Siaya.
Ati Akinyi.
Ati Akinyi.
Sio ni Mjaluo.
We. Unajua Akinyi, ukisikia Akinyi utakuta Otieno, utakuta hiyo yote. Na unajua hawa hatupatani hawa hata kidogo. Kwa nini hukutuuliza kwanza?
Kabila ya Wakikuyu na Wajaluo hawaoani.
Mimi ankosi nilifikiria hizo ni vitu hata mimi Cliff akiniita nafikiria ni vitu already aliwaambia na ni vitu zilichaichaga kitambo, si vitu sahi ziko.
Ndio
Tulikuwa tunataka kujua kutoka kwako na kusikia kutoka kwako.
Ndio nilikuwa nimekuambia lazima akina anko kwanza na hawa wazee wangesikia na wakuadvise. Unajua we sisi tukikwambia hizi vitu unaona ni kama hatukutakii.
Unajua hii boma ya kina Richard na kina Kamau.
Yes.
Mimi naona wasichana wako wengi huko. Kwa nini umerandaranda mpaka unaenda mpaka unavuka kwa mito, unaenda kwa ocean, mpaka unaenda?
Wajua kwa mababu yetu
Why didn't you ask me? Tunaongeanga kwa simu.
Tunaongea.
Ungeniuliza. Lakini unajua hii mambo hawa watoto hawajui. Hawa watu tulikosana na hawa tangu enzi ze.
No, it's not something to worry about.
She sounded angry about coming to the US to see me.
Ah, kukuja. Now I'll let you know. In case nadwaro ni obi kono, I will just call you and tell you. But you see, I didn't even inform you ni onego bed nobiro, so how?
But she told me you said so.
Weriga Kinyi. Eh. I was also trying to do something skyward. Nothing to worry about, eh? Lakini mko salama? Familia? Americana, you don't want to come back? You decided. We kuja, ukipata nafasi ukuja hata utusalimie. Ama sisi ndio tutakuja. Si unajua tu maneno ya Baba Akinyi. I'm telling you, you can also organize. We come there, all of us. Aya. Sasa mama.
Mnajua mababu zetu vile walikuwa hawataki hata kusikia jina
Ndio. Kisumu.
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 Wali matire kundu mangiendire ritwa ta riu.
Ndio.
Lakini hawa watoto wanataka kutuletea sisi, hatutaki laana.
Kwa maana hii mambo ya mababu zetu yote walikuwa wamekataa, alafu utuletee Ngash.
Yes.
Mimi nakuheshimu sana. Sijui kwa nini huku au labda alikuwa amefanya hiyo mambo yote na siri siri hivi.
Tulikuwa tumejaribu kumuongelesha, lakini mahali imefika, yes, mahali imefika ni kama haambiliki, hasemezeki,
Na useme ukweli.
Basi.
Hasikiki.
halisikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Ya.
Basi.
Masikio yake ameyaweka nta, hasikii kitu hata kidogo ukimwambia.
Okinyo. Nikuulize. Mbona nakuongelesha na unakimbia? Ha?
Si wewe ndio umenikujia.
Umeambia nini dadangu?
Amekwambia
Ah, umemwambia nini?
Amekwambia nimemwambia nini?
No, unaniuliza ukifanya hivi. Umekuwa mtu mkubwa. Eh?
Of course I'm a grown person. Like, sipendi venye mnashinda hapa mnanitreat kama mtoto mdogo. I'm grown right now. I'm not 18. I'm past that.
Past that.
Yeah, I'm an
Na mbona unasonga? Wewe si ni past that. Sasa wewe si ni mwanamke kama mimi? Si utanipiga?
Yeah.
Okinyo utanipiga, si ndio?
Mom, surely.
Anipige. Okinyo kuja hapo unichape. No, Okinyo lazima unitandike kwa nyumba.
Mimi nimekuambia sitaki, I don't want to travel. I want to stay here. What is wrong with that?
Ilikuwa lazima umpigie simu.
Si ndio sikumwambia sitaki kwenda?
So siku hizi wewe nikikukataza kitu, lazima ucall mwenye nimekukataza juu yake.
Unakuanga tu na issues na mimi all the time.
Issue gani Okinyo? Issue gani?
Na kama unitaki, just tell me if you don't want me here and I will leave.
Mimi mwenye nimekupeleka shule. Saizi unajua kizungu unaweza niambia leave, si ndio?
Ni nini hasa inafanyaga ati sisi Wakikuyu hatuwezi oa Wajaluo, ama ni hizo tu misemo tu zilikuwa zinasemwa?
Brother,
Sababu saa hii wazee wangu ni miaka imeenda sana. Na hizo vitu wazee wa wazee nasikia mkisema mababu walikuwa wanaongea, hizo ni wakati za kitambo sana. Hizo ni vitu saa hii I think hatufai kuwa tunaongelelea.
Lakini kimila haibadiliki.
Na mwacha mila ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Na mimi sijui nani atawaelezea hawa vijana. Kwanza kijana akitaka kuoa lazima achunguze mila. Hawa watu kuna mambo ingine yao. Unaona hata kwanza mtu akikufa lazima huyo mtu anyolewe, kunyolewa yote jue na anyolewe. Bibi yako amekufa, lazima arudishwe kwa ile kitanda na mlale na yeye siku mzima.
Lakini unajua wazee wangu vitu zingine tu ni zinakuwaga rumors. Unapataka vitu kama hizo hata haziko.
Sasa kijana,
Kinyanjui.
Niki
hai.
Kinyanjui.
murariganirwo kuga andu acio ni ihĩĩ?
Kinyanjui.
Ai, kamũretigĩra.
Umekuja hapa utusomeshe au tukusomeshe?
Hawa watu wanang'olewa meno yote, hata hiyo ndio wametahiri.
Na sisi wa Kikuyu hatung'olei meno. Kwa hivyo mila zetu haiwezi kupelekana na watu.
Zitalinganaje?
Hawezi lingana.
Zitafananaje?
Hiyo dhoni kama tumekaa chini tutaongea namna gani na mtu ametolewa meno? Uko na bahati, uko na wazee ambao wanaweza kukuongoza vizuri. Hawa Wajaluo kuna tabia zingine mbaya, sisi hatuwezani nao. Unaona hata mtu akikufa hii mazishi, maiti yake inakataa hata kwenda nyumbani mpaka
Kutoka kwa gari.
Kutoka kwa gari
pembelezwe maiti pembelezwe na ichapwe viboko.
Andu marahũra kĩimba rĩu rĩ.
Watu wanachapa maiti. Sasa hiyo ni tabia na kiboko ati ndio akubali.
na kiboko ati ndio akubali kuenda nyumbani.
Na tena wanaamini hii mambo ya urogi urogi sana.
Tena ni warogi, warogi hata waendagi huko kuna suti kama vile umefuata, sijui kama utakuwa ukifika Kisumu town unafua na unavaa magunia ndio uingie kwa boma. Hawataka mtu msafi kama wewe. Ulifikiriaje nani na wewe Kinyanjui?
Na ile kitu ingine mbaya kwa hawa watu wa Jaluo, wakienda kwa mtu kuoga, wanaoga kutoka
Nani?
Wote.
wasichana, vijana,
Wote.
Wote.
wanaoga kwa kisima moja.
Okinyo unataka kunipiga? Eh?
Sasa ni wewe unataka kunipiga, mimi niko hapa nimesimama like I'm closer to me.
Nicole babako. Nicole babako, nimwambie umenivuta kwa kitanda, unataka kunipiga.
Oh my God. Mimi hata nitatoka kwa hii nyumba.
Okinyo niambie babako unataka kunipiga. Eh?
Kila siku tu kelele. Like I can't even have peace in my father's house every day, every day.
Kelele gani?
Like unakuanga tu mom na drama sure.
Drama gani? Eh? Na kuongelesha sasa nimeingia tu hapa kuongelesha, umeruka umesimama hapo kwa nini?
Nimeruka ona pali uko, like what is wrong with you?
Eh?
Like all the time you have to fight me. I can't say something in peace. You have to fight me like almost all the time.
No, mbona nimeingia ukaruka chini?
Sijui unanisongea. What is your problem with me?
Problem gani? Na nimekuja kuongelesha kukataza, siwezi kuwa na kuongelesha na usimame isikuwa.
And me, I will leave this house by the way.
Leave gani unataka kuleave wewe?
I will leave. Nitatoka.
Eh?
Nitatoka.
Okinyo, umesema mimi ni pumbavu na kuongelesha unasema unataka kutoka.
Mom, surely.
No, unaniita stupid. Okinyo, umeniita stupid.
Oh my God.
Eh? Baba Okinyo, unaniita stupid mimi? Umesema unataka kunipiga.
Ma, you don't even care about my condition.
Which condition? Which condition na mimi nakutakia mema?
Oh my God.
Eh?
Hata unanipea pressure.
Do you want to beat me? Okinyo, beat me.
What is wrong with you?
Okinyo, beat me.
Oh my God.
Hawa watu wanaogea kwa sufuria. Eh? Wanasafishia mavi ya watoto kwa hiyo sufuria.
Hata kwa mto wanaoga wote.
Na hiyo sufuria bado, na hiyo sufuria bado ndio unapikiwa nao ugali hiyo sufuria. Imagine wakienda kuoga, baba anaogea pale, mtoto anaogea pale, mama anaogea pale, msichana huyo anataka kuoga, kuoa
Kwani huwa anatupeleka wapi jameni huyu?
Na hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
wewe, anaogea pale na baba yake.
Ng'ang'a.
Hiyo ni tabia gani sasa?
Matirelika.
Ng'ang'a.
Matirelika.
Ni kumuru wanyu kwa ratutwara.
Eh? Ah, hata unatuaibisha.
That's why nowadays we are full of shit.
Yeah.
Unatuaibisha na kijana.
Wazee wangu, najua nyinyi ni wazee wangu.
Eh?
Yeah.
Lakini pia I think pia si vibaya pia kuwakosoa kidogo. Sababu kuna vitu zingine hapa mnaongea ni vitu zenye zimekuwa zikisemwa tu, lakini in real life ama in real sense ni vitu hazifanyikagi wazee wangu. Kama hizo vitu zote zenye hapa mnaongea ni vitu mingi sana zenye hazifanyiki. Ni shuki tu tulileta ndani yetu na Wajaruo mpaka tunawekelea vitu zingine zenye hazifanyiki.
Hawa wazee wanaongea
Wacha nikwambie.
Ameingizwa mambo.
out of experience.
Wacha nikwambie,
Wewe uko na experience gani?
Kinyanjui, nisikize. Useme hiyo ati ni mambo ya chuki.
Alama ya kusikia.
Mimi nimefanya kazi kwa railway. Railway, Kenya Railway.
Ndukarakare muthe.
Ngoja.
Wacha nimwambie.
Ndukarakare.
Na mimi kwa Kenya Railway nimefanya station ya Kisumu ndani. Na hiyo mambo yote mimi nilikuwa naona na hii macho yangu.
Nwaigua.
Unaona? Alafu unasema ni chuki. Chuki gani?
Haya.
Na tunataka wewe uoe.
Who gave you that right, Okinyo? Unapigiaje dadangu wewe? Wewe ni nani?
Si huko ndo nilikuwa nafaa kwenda.
Si mimi ndio nilikuwa na organize kila kitu.
Una organize na sitaki kwenda. What is your problem with me?
Problem gani? Mimi nikukataza kitu sikia.
Nimesikia lakini pia wewe sikia sitaki kwenda.
Utaenda.
Sitaenda. Mom, I'm not going.
Utaenda.
Unajua nimeishi nikiwasikiza sana and you guys you don't even listen my part. You don't even understand why I don't want to go. Yeah. So I'm not leaving. I'm not going.
Kwa sababu ya Okuyu unataka kuishi na Okuyu.
Mom.
Akuongezee watoto wajinga kama yeye juu juu juu.
Na usiite baba mtoto wangu mjinga.
Okinyo, ni mimi ndio unanijibu hivyo?
Mom, nitakuachia hii nyumba wewe na bwana wako. Hata mimi nimechoka. Unaona tu venye umechoka. I'm also tired.
Okinyo, unataka kunipiga? Oh, Baba Okinyo, Okinyo amenipiga. Baba Okinyo! Baba Okinyo!
Okay, kidogo wazee wangu basi kama mtaniruhusu, niongeleshe ndugu yangu dakika moja tu.
Yeah.
Alafu
Ongelesha ndugu yako lakini hiyo mambo usahau kabisa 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 kabisa.
Na kaba urahurwo
kidogo tu,
Usahau.
ukirehagwo na muciĩ.
kidogo tu wazee wangu.
Hatuwezi kubali hata kidogo.
Kidogo hapo.
Hatuwezi kubali.
Dakika moja tu wazee wangu.
Eh? Ah.
Rĩu rĩ, ũyũ mwana rĩ, niĩ ndiũĩ nĩkĩ
Sio ni maundu moru muno muno muno.
Eh?
akundĩtio. Sijui
Nĩ mũigua ya mĩtĩ.
Eh?
kwani amepewa nini?
Andũ acio githĩ tũtũire nĩ arogi.
Imagine wako na ndugu yake hapa na hamwambii yule msichana naoa.
Eh? Amwambie
Rĩu Akinyi
Sasa mimi nilifika nikakuta hiyo mambo yote vile inaendelea na lazima nimuelezee, na ndio nikawaita ndio asikie ya inasemangwa je hii na Kiswahili, asiyesikia
umefanya vizuri.
asikie la
Mamake.
ya mkuu huvunjika.
mkuu huvunjika guu, na huu tayari amevunjika guu huyu.
Basi basi.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Yaani ulibadilisha goal post saa ngapi?
Kinyash, sometimes love haikuangi tamu hivyo unafikiria.
Ravi kwa kitamu hiyo ni kusema nini? Sasa hiyo ni nini unajaribu kuniambia?
Bro, what you are doing ni kujaribu kukusaidia.
Cliff, hakuna kitu unanisaidia, hakuna kitu unajaribu kuniambia. Yaani hii mambo yote mimi nafikiria wewe ni kunisupport, unanisupport, kumbe unanienda nyuma yangu.
Si kukwenda nyuma, bro, hata after umeoa, ndio watu bro watakupea blessings.
Alafu
Kama hawa watu hamko on the same page now, bro ni shida tupu.
Cliff, hii mambo ya Wajaruo nilifikiria ni kitu tulikaa chini tukaongea na tukamalizana nayo. Bado alafu napata bado wazee wananiongelesha mambo ya Mjaruo, Mjaruo, Mjaruo.
Bro, si wako na experience ya life.
Alafu Cliff,
Wanajua vitu mingi sana. Na ndio watu tuliachiwa na wazazi Wetu.
Cliff, kitu unafaa uunderstand ni that hawa watu ni wazee. Sawa sawa. Hizo vitu wanajaribu kuniambia za mambo na Wajaruo na Wakikuyu ni vitu zilifanyika sijui miaka ngapi ilipita.
Usipowasikiza bro ni shida tupu.
Of course, lakini unafaa uunderstand pia dunia imebadilika, vitu zimechange.
Na malaana bro, utapeleka wapi hizo malaana?
Laana gani, Cliff?
Ah, watu wasipo bless marriage yako kutaendaje?
Hata wewe baba boy, wacha nikuambie. Wewe ndio umesababisha hii mambo yote unaona hapa kwa hii boma wewe. Eh? Na wacha nikuambie vizuri kabisa kama mzee. Wewe haungefaa kutoka hii boma alafu uende huko kote ulikwenda ukae miaka hiyo yote umekaa bila kurudi hapa kuangalia. Wewe ndio most responsible ya hii nyumba, na ndio ungekuwa unapa hawa vijana wako advice. Ukiwa aniko ndio mwenye mtoto wa kijana, na ndio unaona wanakuheshimu. Mimi naona watu wanakuheshimu, lakini kwa vile wewe umeenda kabisa na ukapotea, ndio umesababisha huyu kijana wako kwenda Ruguru huko ati kutafuta msichana. Ama wewe unaonaje?
Hapo ni kweli kwa sababu
Eh?
Oh.
badala ya kuwa unatembelea watoto kwa kila mara, wewe ulikuja ukatoka ukaenda katika nchi za Waarabu, ukaenda ukakaa miaka hiyo yote umekaa bila kuwa kurudi nyuma ama kuangalia vijana uone wanaenda namna gani.
Wewe unaonaje? Eh? Ukaenda. Eh? Hata kama ulienda kazi, mtu angaliaga boma yake. Hii boma ni kama yako sasa.
Sasa hii boma ime
Eh? Sasa hii aibu sasa ikaribu, aibu imekupata, sisi imetupata.
Oi. Wazee,
Eh?
kwa kweli mumeona ati mimi ndio nimekosea zaidi.
Hatuoni ati wewe umekosea sana. Hatuoni, hatusemi wewe umekosea.
lakini umesababisha.
Lakini kama ungekuwa na attention kwa hii boma, hii mambo mimi naona hii mambo haingefika hapo imefika sasa hivi.
Cliff, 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 mimi nafikiri unafaa unisupport.
Bro,
Imagine kama hapo kwa wazee ukisimama na mimi pia hao watanisikiza.
Bro, nakusupport. Ah, watu wanakupenda, si ati hawakupendi.
Hakuna kunipenda, wananipenda. Hiyo ni mapenzi gani? Kama hiyo ndio mapenzi.
Hawafanyi hivyo ati juu hawataki uoe. Wanataka tu uwe the right person and they want what is good for you to happen. Sasa hizi wacha kuona ni kama wanakuchukia ama ni kama hatukusupport.
Akinyi ndio the right person mwenye nafaa kuoa. Hizi mambo zingine zenye mnajaribu kuniambia wewe sijui Mjaluo, kuniroga nini?
Bro, Akinyi amekuroga. Huyo dem amekuroga.
Ameniroga wapi? Yaani nimepata dem mwenye at least napenda, alafu sasa ndio mnaanza kusema nimerogwa.
Kinyash, hata wewe uulizwe na ukuwe honest hata with yourself. Huo dem kama angekuwa na hiyo haga ungempenda?
Yaani wewe kabisa kabisa Cliff unafikiria nimependea Akinyi haga?
Hapana, hakuna kitu ingine umeona. Jiambie tu ukweli. Cheki, marriage ni kukaa na huyo mtu forever. Sijui ama unaelewa, forever. Mkikaa na ule dem, ile nyamo itasag na itakuwa ni ngori bro. Kama hawa wazae hawaja bless marriage yako, kuna vitu mingi sana zitaenda wrong. Tunakupenda, ndio maana tumefanyia huu mkutano, ndio maana hizo vitu wanakuambia direct ndio ujue. Wanajua siri mingi sana. Sasa unaenda Kinyash. Ah, unajaribu kusaidia mtu asaidiki.
Hey.
You need to talk to your girl.
Enako kendo.
Akinyi tunaona tukijibizana naye kwa nyumba.
What is not happening?
Iwinjo? Hmm?
What is happening?
Akinyi anyalo kunyisa Akinyi, Akinyi niongeleshe. Akinyi toa hii kitu. Unaona ni kama ana snap anafanya. Ah, ma, sijui nilikwambia sijui mimi unaniongelesha hivyo unataka kunipiga. Eh?
Ai, Nina Kinyi, tulia. You just know she's a pregnant young girl.
Pregnant man, pregnant man.
Ah, ah, tulia.
Is she the first one mondo mak ich?
Ai, we tulia. Hata hujaona the rate at which anakula viazi.
No. Ah, apenjo okapenjo okatamra. No, omako ich. It's okay, omako ich. Ije ni is it because nikech koro omako ich mar ng'ane Okuyu. Koro ij Okuyu emomiyo oduoka kaka oduoka no kose.
Worry not, I'll talk to her.
No, don't tell me not to worry not.
Ah, ah, I'll talk to her.
Iwinjo.
Osetimre, koro watim nade?
Wanawake wangapi wanashika mimba hapa nje?
Usijali, nitaongea naye.
Eh? Kwani mimi sikushika mimba yake?
Ah, ah, ah.
Nilibehave hivyo? Ama kwa sababu mimba ni ya Okuyu? No, listen, sitaki karakta za ujinga hapa.
Wewe wadhi kuma alewo. Ah, ah.
Sitaki karakta za Wakikuyu kwa hii nyumba.
Ne, en okinyi.
Unasikia?
Wachako sani.
Ah, ninajua ni Okinyi, but you better talk to her.
I I will talk to her.
Maana hata wewe unaibika, sisi tunaibika. Hii area yote ati kusikika ati Mjaluo amekuja.
Na nilikuwa kwa kweli nilikuwa kwenda kutafuta jameni.
Mjaluo. Eh? Hata kama ni hata sisi tunatafutaga.
Eh?
Na kila mzee anatafuta. Lakini hii kutafuta yako hauangalii vijana wako. Si hao vijana ni wako. Vijana na kutafuta nini kubwa?
Haya basi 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 basi, vile mmeniambia,
Eh.
vile mmeniambia nimesikia. Na kwa kweli Hata mimi nikiangalia kwa mbali naona nitarekebisha.
Tarekebisha.
Wewe lazima urekebishe na ukumbuke ya kwamba wewe ndio responsible wa hii nyumba. Hawa watoto, hii shamba, unajua hata kuna mtu anaweza kuja hawa mabonyenye aanze kuuza hii shamba.
Aya.
Eh?
Wewe.
Ndio, hawa vijana siku hizi ni pesa tu pesa. Wanunue magari kubwa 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 magari. Eh? Lazima uwe unatia macho nyuma.
Hata sasa
Unaona? Ni ukarora maundu
Uria maundu maikarite na bururi uria waikarite.
utaharibika na wewe ndio utablemiwa. Maana wewe ndio alikuwa watoto.
All right. Vile nimesikia kwa hakika, hata vile nilikuwa nimekaa miaka hiyo yote nikakaa bila kuja dukwa na simu kwa simu.
Wewe ni mtu uko na mali sahihi.
Ndio.
Ndege hapa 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 ulienda hapa Sudani sijui wapi.
Ndio.
Ni dakika moja tu kuletwa hapa, unaangalia boma yako.
Bas.
Alafu ndege hiyo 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 unachukua unarudi.
Okay. Rĩu mũndũ egũkĩgũthwo njũgũma rĩ, ndongagĩrĩrwo thĩ.
Unaona boma iko sawa. Niguo hiyo ni basi hiyo.
Nimesikia.
Iwuo kode. If not abro thucho iye no oko. An ng'at achiel kik itug koda.
Usifanye hivyo.
Mokwongo obed kong'e ni ich mar Okuyu mar oting'o no ojoga malich. Ni koro awuoyo kode to bende wuoyo koda.
You're not the only one who's annoyed. Si wewe ndio umechoka. Hii mambo ya Kikuyu inaleta shida hapa hivi.
My friend, anyalo goyo Akinyi ngum wach ni ma
Hawa Wajaluo vile tulikuwa tunapigania uhuru, hawa watu walitengana na sisi. Kwa hivyo sasa hii kijana kutuletea Wajaluo hapa amefanya makosa kubwa sana.
Wacha nikwambie kitu kimoja, hata labda huyu sasa mzee anajua. Mjue ya kwamba ndio kwa kweli walikuwa wameshikana sana na wazungu, lakini kuna pahali ilifika wakati akina hata si mnasikianga wale inaitwaje ile jela ilifungiwa akina Kapenguria 7, kulikuwa Mjaluo anaitwa Ochieng Oneko.
Kapenguria.
Kwa hivyo waliingia baadaye na tukawa tunapigania kitu hapo mimi naweza
Kimoja.
Lakini ndio hapo nasema akina Chengoneko hapo najua.
sema ukweli.
Lakini mimi nilisikia kitu moja, ati huyu Chengoneko alikuwa amezaliwa na Kikuyu. Baba yake alikuwa Kikuyu.
Labda labda ilikuwa ni damu hiyo.
Wewe ndio hujui. Kabisa kabisa. Wacha nikwambie, mimi nakwambia mimi nimekaa sana huko. Na hawa watu ni waoga zaidi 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 zaidi. Waoga, ile uoga kabisa ya kutetemeka hivi.
Akinyi.
But I'm so frustrated.
Akinyi.
Hello to my loneliness.
Okinyo.
I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new.
Akinyi. Okinyo.
Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
Akinyi.
Signed up for the hall of shame.
Okinyo.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Akinyi. Hey. Hey. Akinyi.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Hello. Hello. Wuon Okinyo. Wuon Okinyo. In Nimepata Akinyi yuko kwa nyumba. Nimecheck mpaka kwa kabati, hayuko kwa nyumba. Manguo zake ziko hapo kwa nyumba. Uko wapi? Uko wapi? Wuon Akinyi, Wuon Akinyi kik bed ni Okuyu cha wuon Akinyi. Isikuyu Mkikuyu amemdanganya Akinyi. Maana nitamuua. Sikudanganyi. Wuon Akinyi ni kanye? Uko wapi? Uko wapi? Uko na namba yo Waithera. Wuon Akinyi so harakishe. Nini, mbona Akinyi ana behave kama Mkikuyu mjinga?
Unatisha mzungu hivi anatoroka na bunduki zake. Unakamata mzungu, unachukua bunduki hivi, unaanza kushoot kushoot kushoot. Hawa watu wangeweza. Hii nchi ingeenda wazungu kabisa.
Okay, hiyo mimi nakubali. Lakini
wacha nimwambiaga maneno ya vile tulipigania hii Kenya yetu hii, mnaona hii Kenya.
Ndio.
Kama sio sisi, hii Kenya ingekuwa wazungu.
Okay, mimi nakumbuka hiyo yote na nakubali, lakini mnataka mjue kwa kweli saa ingine lazima ukumbuke kauzuri kamoja ya mtu ambaye amefanya hiyo, tujue ya kwamba isipokuwa ni huu kijana amelete hii maneno yote, tujue ya kwamba kuna pahali waliingiana pamoja mpaka ikakuja wakaingia na yule mzee alikuwa anavaa kofia ya yule anaitwa Oginga Odinga. Sasa ikakuja mpaka ikawa kwa kweli wanaangalia kitu kimoja.
Isiku hiyo mimba yenye amebeba yo Mkikuyu mjinga inafanya na behave kama Mkikuyu mjinga. Unawezaje toka kwa nyumba yenyu penye kila kitu iko, unaenda kuishi kwa mkebe? Akinyi. Waithera, ukinijaribu wewe ujui kwetu. Waithera broiri. Waithera broiri. Waithera ikiaya. Waithera, jaribu kila mtu lakini usinijaribu. Mimi ujui kwetu nani ndiye alikuwa anafanya nini. Mimi unijui. Unafaa kujua hata mpaka Luanda Magere huko huko. Babu yangu alikuwa na hizo Waithera, usinijaribu.
Kijana Mkikuyu kazi yake ni kutafuta mali na sana sana kuleta mali kwa ngoma yao. Unakaa unanunua kitu kama shamba, mashamba ziko siku hizi na hazina bei kubwa. Sasa kwa unaona kama area kama hii unaweza pata shamba mzuri ambayo unaweza kufuga ng'ombe, unaweza kufuga kuku zako, hata manguruwe.
Ujaluo awachane na Ujaluo. Akumbuke kijana Kikuyu lazima awe na shamba na ng'ombe na nyumba.
Okay.
Naomba nitoke na Kinyanjui kidogo, kuna ka emergency.
Ka emergency?
Niki kwathie?
Kadogo tu, kadogo.
Haya. Nwanga kwena
No ni aracoka.
Sasa,
Rudi, arudi haraka.
Na ũhoro ũcio wa athuri kwarĩria anake rĩ, nĩ kaũndũ kega tondũ kugagwo nĩ gũcokia rũĩ kĩ?
Mukaro, gucokia rũĩ mukaro.
Na kama wazee kama nyinyi hawajitokezi tuongeleshe kijana kama huyu wetu na ndugu yetu, anapotea na sisi ndio tunapata aibu na familia yetu ndio itaonekana kama ni kama hatujiwezi na hatuguide watu.
Ndio.
So,
lakini sasa kwa vile tumeongea ongea sana na yeye, labda hata hiyo ukiona vile amenyamaza, hiyo mambo imemwingia.
Anaelewa.
Na najua we hata wewe umemuelezea mambo mengi.
Nitaendelea kumueleza.
Na nyinyi mwe mnakumbuka kuita wazee.
Kweli.
Ndio.
Na mkituita, hata mkituita mara nyingine bado tutakaa chini tu na tuongee na tumuadvise ile maneno anaweza kuwa anafanya.
Na mnataka kitu tunakuraga.
Kweli.
Sasa
emergency ni gani tena auntie?
Sikiza. Wacha hii mambo mingi unashidaga unauliza maswali, ngoja uambiwe. Nakwambia mimi nimekupangia mambo mazuri sana.
Mambo gani tena auntie umenipangia?
Hii maisha unaishi hapa ya kushinda ni kama mtu amerogwa, staki. Mimi nimekutengenezea maisha Kinyanjui.
Auntie.
Yes.
Auntie, sasa mimi hata sasa mnanishokesha. Yaani pale nitoke sijui kupagwa tena wewe unaniambia tena umenitengenezea maisha.
No, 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 no. Sasa utaangalia mpango yenye nakupangia na hiyo unapangiwa yengine. Sikia yangu sasa. Mimi nimekutafutia kamrembo. Hey, Kinyanjui. Na si utafurahia.
Yaani auntie, umenitafutia mrembo, unanitafutiaje mrembo na unajua kabisa niko na mrembo?
Guy. Atiriri, kai sikia huyu. Kwani unafikiria ni mrembo anayekaaje? Huyu ni msichana ako kwa kanisa, amejiheshimu. Amejiweka. Tena unaona vile huyu wako mwenye unaita nani Akinyi anaonyeshaga nini chakula ya watoto. Huyu haonyeshi, anaficha. Unasikia? Tena kama ni stronghold ya si unaonaga hii stronghold ya Akinyi. Wacha nikwambie, hii inakaa hivi. Msuri msuri hata Ngai.
Auntie,
Sasa nataka mimi nikwambie aje Kinyanjui kama mtoto yangu.
unajua mimi nataka nimetoka kuongea na Cliff anafikiria hizo ndio vitu napendea Akinyi.
Hey!
Pia wewe yani auntie, nakuja bado uniongeleshe vitu za maana, unakuja kuniambia mambo tena na stronghold.
Atiriri, sasa stronghold unajua ni stronghold mpaka kwa akili.
Na mimi nataka niwashukuru sana wazee kwa sababu vile niliongea na uncle the other day and you know he is one of my special uncles.
Ndio.
He advises me.
Yeah.
Na akaniambia ni vizuri pia tuhusishe wazee wengine pia wenye hekima kuongelesha huyu ndugu yetu. Hiyo kuona the invite ni kitu moja ya maana sana, na mimi nimefurahia nyinyi kukuja kwa boma yetu na kuchukua hii jambo ni kama ni jambo lenyu kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
So hii ni kitu ambayo tungetaka tena pia wazee wengine waige ama waemulate kuongelesha vijana wadogo ama vijana wa hii rika yetu, hii generation yetu. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrora, na vijana kama hawana watu wazee ambao wamepitia hii mambo wanaweza waongelesha na wawaambie tumekuwa hapa, hivi ndio kunaenda. Kwa hivyo pia nyinyi msifanye ile makosa ambayo tulifanya ama ile mambo ambayo tunajua inaweza wapeleka vibaya. Pitieni hii njia. Tukifanya hivyo, kama ni mambo ya pombe, vijana wetu sana wanakunywa pombe haramu na wanakunywa
Yenyewe tumeona.
juu unajua pombe sio kila mtu anaweza kunywa pombe na aweze kuicontrol ama aweze kurudi. Wengine wanaingia addiction, wakiingia addiction wanaingia depression, na unapata wengine wanajiua, wanajinyonga nini.
Ndio. Tena hata hawana boma, wamefukuza mabibi.
Yes, mabibi wanatoroka. Ndio hata unaona sahii kuna a lot of single mothers kwa hii area yetu ama hii community yetu. So nyinyi kama wazee pia tungependa sana tena kuwapatia hiyo challenge.
Yeah.
Mchukulie hii kitu kama kitu yenyu, sio rahisi. Tutaomba Mungu mwenye Kirinyaga nĩ ekũmũhe hinya ũcio, muoye kaũndũ gaka tarĩ kanyu, muongeleshe vijana wote, na tukifanya hivyo naamini na najua tutaenda vizuri na tutakuwa na vijana ambao wamepotea.
Hiyo umefanya vizuri. Hiyo hata mimi na nimekuheshimu sana. Nimeona wewe ni mtu kuna heshima na heshima.
Asante sana.
Na hivyo ndivyo vijana inafaa wachukue wazee wawape heshima ile. Hii heshima yao.
Yes.
Wanastahili.
Najua siku hizi vijana hawapi wazee heshima. Unakuta kijana anataka tu kupiga mzee na kifua aanguke.
Ni wajuaji sana.
Na sasa
Na tena wakiitwa kwa seminar wanakubali kukuja, ndio wakati sasa tunawaongelesha,
Ongea na vijana. Yes.
Muwe mkiwakalisha chini.
tunawapatia mawaidha, tunawakalisha chini, tunawapatia mawaidha, na hapo ndio takuja kujijenga.
unaona kama sasa niko ni mtu wa church.
Na pia yes.
Eh?
Na pia wajue umuhimu ya kufanya kazi. Unajua hii wizi, hiyo wizi ndogo ndogo ati yo avocado, kama hapa tumeibiwa avocado sana juzi.
Yeah. Oh, pole sana, pole.
Oh, ndio kwa sababu hata sikupata.
Una hii wizi ndogo ndogo ya maboma, sijui kuku, sijui nini, ni tu vitu.
Wuon Akinyi. Wuon Akinyi. Iwo ugo amekupigia. Eh?
Iwacho ni onge odhi kanye?
Apenji, Akinyi amekupigia.
Ogocho na sadi. Anto gana we Akinyi odni.
Sura hayuko. Nimeenda nimeangalia kwa kabati. Hakuna manguo zake kwa hii nyumba.
Ing'eyo bwo otanda? An nasekweri wach dhawo gi nyathino.
Nisikuwe.
Nasekweri wach dhawo gi nyathino. Koro ne.
Wuon Akinyi, isikuwe Waithera amemdanganya wakatoka kwa hii nyumba.
No, we spoke with that girl. I spoke to her personally.
Mano dok chien, nikamwacha amelala kwa nyumba yake.
Sasa ukiniambia mimi nimemuongelesha, sijamuongelesha vibaya.
Sasa unaniambia aje?
Vile tulitoka tu nikamwambia enda.
Hizi kelele kelele mingi ulikuwa unampigia, ema na kweri ga.
Sijawahi pigia kelele. Usiniwekee lawama.
Ah ah.
Hakuna kelele nimepigia Akinyi.
This one is squarely your fault. Nikech nasekweri wach ni dhogi na no.
If there is any
Now what is all this? Koro wadhi chako manyo kanye?
Bwana Akinyi, I've never shouted. Hata kwa huyu msichana kumpigia kelele, I've never.
Huyu ni msichana mpaka ukimuona tu anafikiria mambo ya kuendelea, kuendelea, kuendelea. Hakuna ati ile kukupendea ile uko nayo. Ni mtu anakuambia Kinyanjui tunakaa hivi. Na ni mtu wa kanisa. Msichana mzuri, ameumbwa akaumbika. You know? Musiretu mushiare Kinyanjui. Msichana ambaye amelewa katika njia ambayo inafaa. Msichana amejiweka mpaka yani unaona ni kama figa yake, sura yake yote imetengenezwa ikakuwa tengenezwa. Yeah. Alafu unaniambia ati mimi nakutoa pale ati nikwambia ile mambo umeambiwa na Oria. Atakwambia Kilifu. Mimi siwezi kuambia kitu baya. Mimi ni mtu anakuelekeza njia hii mzuri mzuri Kinyanjui. Juu sitaki upotee. Sasa ona vile unakaa ni kama mtu hata unakaa ni kama hujafurahia, umekasirika, hata hujielewi. Mimi nimekupangia mambo mazuri Kinyanjui, mtoto yangu Ngai.
Auntie, I think mimi tu kitu najiomba ni tafadhali wacheni kucontrol maisha yako. Mimi hata mkiniita ushago nimefikiria ni kitu ya maana mnakuja kuniambia, alafu napata paka mmeniwekea mkutano ya wazee.
Oi Ngai. Kinyanjui. No, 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 no. Kinyanjui, just hear me. Mimi ni mtu yule anti wako anajua. Kinyanjui akienda hii njia, maisha inakuwa sawa. Yeah, trust me just once. Sio mara mbili.
Okay, umemaliza?
Wewe unakumbuka bibi yangu ya kwanza? Nilikuwa nimeoa huko Kisumu. Unakumbuka?
Oh, ni mambo ya ndugu yangu anko unaniambia.
Ndio.
Lakini sasa nimewacha aje? Ni fault yangu kivipi anko?
Wewe, si hata na wewe nilisikia tu hivyo hivyo uko na umefuata hivyo hivyo.
Anko,
Uko huko upande opposite. Unaenda upande huo.
anko, najua hiyo kesi yako ya ule anti wa kwanza, and I know what happened.
Ehe. Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Well, mimi kwa hiyo my case and the reason as to why nilishikana na mtu wa hiyo sides, nilidhani itakuwa a different story.
Ehe. Eh. No way. Ungesoma na mimi. Ungesoma na mimi. Lakini hata kweli utasoma aje? Na mimi nasikia hapa wewe, hata mkiona msichana mzuri amepita, amevalia, huyo ni wako.
Lakini
Ukiona mwingine, huyo ni wako. Sasa hata wamekumaliza kwa kimfuko, wamekumaliza hata mwili, kijana ya dada yangu.
anko, sikia, unajua hizi vitu ni watu wanakuambia ukiwa huko nje. Hizo ni porojo. Marafiki zako wenye wako huku, na hizo ni mastori. Usisikize hizo story anko.
Lakini sasa wewe kwa kweli, kwa kipesa unaonaje? Si nilikuwa nimekuja hatu hapa na nikaona vile umefinyika.
Kweli.
Na umerudia ile mambo umeingilia ya dawa oh.
No, Kinyanjui, Kinyanjui, nisikize. Unaona pia wazee vile wamekuja. Wale watu usiwadharau. Wazee ni watu wanaonaga mbali sana. Kihii gĩikarĩte mũtĩ igũrũ, gĩkĩrĩtwo nĩ mũthuri aikarire njũng'wa. Hiyo ni kumaanisha kipii ama kihii kijana akikalia pale kwa mti haezi ona mbali kama mzee amekalia ile njũng'wa ile kakiti. So ukiwaona pale uwasikize kwa makini Kinyanjui. Wale ni watu ambao wako na wisdom. Wanakwambia pitia hii njia, wewe unapitia hiyo. Hapana dharau. Okay? Kwa hivyo ushike masikio yako hivi. Hebu shika. Shika masikio. Hivyo hivyo unasikia vile wale wanakuambia. Kwa sababu hawezi. Alafu unajua pahali wazee wamekalia. Hapa mwagaji, huwezi mwaga maji. Sawa sawa. Utaharibu. Ya, kwa mila na desturi zetu wa Kikuyu tunataka kwenda na mwelekeo mzuri. Na tunataka watoto wetu waelekee na hiyo mwelekeo.
Ah, sawa, sawa.
Tunaelewana? Usirukaruke hivyo unataka kurukaruka.
Ah.
Ile maisha unaishi si pendi sana. Ni kama ya mtu mwenye amekorogeo.
Now
If anything, nimemwambia tu Akinyi, what you did was wrong. As a mother, I am embarrassed.
nasekweri kata gokinyi kawuono, today in the morning nimekwambia aje, wachana naye nitaongea naye.
I'm embarrassed.
Maana wuoyo kode.
I am embarrassed.
No, where is she?
Akinyi has embarrassed me.
Koro osedhi odhi nini odhi Okuyo.
Akia kuma Okinyi odhi nyathiwa. Akia kuma Okinyi odhi. To kik bedi ni Okuyu owuonde mowuok ka.
Nikech Okuyu no ong'e maber ni kae target ne en kwelo.
An asekweri wach dhawo ne nyathino. I told you.
Obiro mondo obi okwal pesa e ot kae.
I told you not to argue that girl. Neko.
I did not argue with her. I only told her, okay, you embarrassed me. That's all.
Weto koro idwa manya kanye?
I don't know. Just call Waithera. The other day you said nidhi neno Waithera. Just call this Waithera and ask him. Ni gin gokinyo. Na nikipata wako na Okinyo. Aki hizo meno za Waithera naenda kutoa one by one. To ngoto ma nyathina doga ga ngoto ngoto e wiye. He will not like me. Babu Okinyo, just call Okinyo, please.
Uncle, ile kitu iko personally naelewa ile kitu unasema na niko willing ku change and I'm up to task. Mambo ya kukua a good example to my brother, it is something that I will do.
Bas. Please.
But
Unajua wewe ndio model, atafuata wewe ndugu yako, lakini sasa usipochange na yeye pia atafuata wewe, lakini naona ukiendelea hivyo utachange.
Yes, I will. But sasa the problem is ile mahali kuna tashwishwi kubwa kabisa ya kuongea na auntie ni ati unajua auntie ye mwenyewe ako na stress zake, vitu zake ye mwenyewe hazija work out vizuri.
Yeah. Aha.
Sasa ile makasiriko yake na ile kukasirika mingi yako nayo analetea nani?
Wewe wote mkiwa na ndugu yako.
Sisi analetea hii pande ingine. Sasa mi naona kama pia hataki vitu zingine zetu zi work out venye zinafaa zi work. But hiyo mambo ingine umeniambia ya kukua ku lead by example, mambo ya kuangalia shamba vizuri, mambo ya kuachana na skirt sana, na pia wewe uncle usisikize hizo mastori za marafiki zako wenye umeacha huku hizo wanakuambia nitapunguza. Naweza sema unajua hata kama ni addiction ya kitu mtu anaacha na systematically pole pole.
Tafadhali
Nitaangalia na tutaangalia maneno.
nataka uangalie na uwe saa hii boma hii wewe ndio unasimamia, na nikiwa mbali namna hiyo, kwa hii yote, hata nikituma pesa wewe ndio utakuwa ukiangalia, kwa maana hata wewe ndio mkubwa kuliko ndugu yako.
Yes.
Na please, hata ikiwa au na nyinyi ndio mnaletea mama yenu ma stress.
Hapana, hapana uncle, especially kwanza hiyo kitu ya kuoa watu wa kabila zingine. Well, hiyo kitu unajua sio ati inakuanga kitu rahisi. Saa ingine kama ndugu yangu anaweza kuwa amejipata kwa hiyo fix na kumix na watu ya makabila ingine. Well, itakuwa ni sawa tukijaribu kuongea na yeye awe mtu wanaongea lugha moja.
Ndio, jueni.
I will try my best na pia wewe ujaribu your best on your end.
I will definitely. I promise you. As we talk now, mama yako ako wapi sasa?
Mambo ya mam sijui uncle, but I hope ako tu sawa mahali tu ako.
Basi hiyo mambo tumwachie Mungu, lakini ujue wewe ndio utafuata hiyo mambo.
'Cause
I cannot be two places at the same time.
sawa uncle.
So unaona? Thank you so much.
Asante uncle.
You are becoming good boy.
Sikudanganyi.
Tulia, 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 tulia.
I must teach this boy a lesson.
This girl is pregnant and her emotions are everywhere. Give her time to calm down.
Ndio maana Waithera amwambie atoroke kwa nyumba.
Give her time to calm down. It's the same situation we faced with my sister when she was pregnant. Ich beno make en bende nolal. Gino nochande seriously.
I must teach Waithera a lesson.
Nyaka wami amiye time.
I must teach Waithera a lesson.
Sawa?
I must teach this boy a lesson.
Let's give her time. Iwinjo? Let's give her time. Kama hajarudi by kesho, tutajua itakuwaje.
Kesho mane? Kesho mane mingisa gae wuon Okinyo? Kesho mane? You want to tell me we are going to sleep? You yourself, are you going to sleep? Manindo kawi. Nyaka kesho.
There's nothing we can do much about it now.
There's a lot we can do. Okinyo, there's a lot we can do.
Eh.
We can sue Waithera. We can sue Waithera.
Orimos. This is
My daughter is not in there.
Orimos.
She's pregnant, and you're telling me need to wait until 72 hours or 24 hours.
This is a young girl. No, this is a young girl.
Are you going to sleep?
This is a young girl who is pregnant. Mapoko mako ich before.
Are you telling me to stay here comfortably, Baba Kinyi?
Okay. Hii kitu inamsumbua, niko sure. Sasa tufanyaje? What do we do? What do you suggest we do?
Baba Kinyi, let's go to the police station.
You know, I check wacho. The law is very clear. If she's not been missing for 72 hours, we cannot report it.
I said, no, let us go and fake that Akinyi has been missing for 72 hours. I must teach Waithera a lesson.
Yes, my sister.
Nilikwambia usishinde hapo ukiniita my sister. Ni nini ulikujia huku?
Sasa hata nyumba yenyewe ulikuwa unanikataza niingie.
Ah, wewe unajua vile uliacha kama huku umetufanya. Uliuza shamba yote, ukauza huko chini, ukauza huku mbele, ukauza.
My sister.
Unataka sasa kuuza pia sisi utukujie utuuze. Ndio maana umekuja.
Kwanza tafadhali nielezee dada yangu ako wapi?
Dada sijui. Mimi sijui, usiniulize. Si mimi ndio umepata hapa, mimi ndio niko.
Na kwa mna dada yangu nilikuwa namwacha hapa na wakati nikija simpati.
Unampigaga simu?
Ndio.
Bas muulize kwenye yako. Wewe ndio ulimweka hiyo mambo ya kushida akizurura, kuzurura, kuzurura. Kila mahali amekaa unamsikia sijui wapi, unamsikia sijui wapi, wanaume, wanaume kila mahali. Sasa unataka mimi nimtoe wapi?
Na
Ni mtu mzima. Si aliniachia watoto vijana, nimlelee.
basi poa kidogo, poa kidogo.
He, he. Ende toicio no wacigua.
Ah, hiyo maneno mimi nimaliza.
Toka wakati huyu mzee ameenda, hii boma yao kuna mambo mingi inaonekana, kuna kitu inatakikana kufanyika.
Hata mimi nimeona hivyo.
Umeona namna hivyo?
Nimeona hivyo. Hii boma inastahili kutakaswa.
Wajua kutoka wakati huyo Akinyi ameingia kwa hii boma,
Eh? Mimi kwanza nimeshangaa.
maneno yao
Ate huu Akinyi amelala mpaka huyu kijana ameleta Akinyi hapa. Huyu Mjaluo amekuja na amelala hapa.
Mjaluo. Na unajua mambo yao Wajaluo vile wanakuanga.
Eh? Sasa hii nyumba hata mimi hata kama ningejua hivyo, mimi hapa singekanyaga. Hii singekanyaga hapa mimi na hii mguu yangu.
Na sasa kwa sababu sisi wa Kikuyu najua kuna hii mambo ya udhahura.
Eh? Ndio.
Sasa unatakiwa wachinje mbuzi tudhahure hii boma.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio, tukitakase kabisa kabisa kabisa.
Tuikakasa kabisa kabisa. Na huyo msichana asije kaingia kwa hii boma.
If truly Akinyi amekimbia kwa Waithera, nyaka puonj nyathino lesson.
Relax. Give her time.
He will never mess with me and my family.
Winje. You know my sister.
I must teach him a lesson.
Ah.
I must teach him a lesson.
No, skiza, you know my sister, si ndio? Inge.
This boy, I must teach him a lesson.
Ah ah.
He can't mess with my daughter.
Chien, dog chien. You remember my sister, Donge?
Akinyi, Akinyi, I'm saying, Nia, let's go to police station.
Ah, ah, unamkumbuka? Ah, ah, we can't.
I'm trusting this house.
Relax.
Waithera! Waithera, lazima nikuroge wewe, lazima nikuroge.
Ah, ah, Orimos.
Unielezee, umesema mambo ya shamba umesahau hata hii nyumba ndio nimewajengea kutoka chini mpaka mka, na ndio mnakaa raha mkiweka ma TV kuangalia, uweze furahia.
Kai.
Ha, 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 ha.
Unafikiria nasheka misheko ya uzuri? Unaniambia mambo ya nyumba. Hii nyumba ulijengea nani? Ulijengea mama yako Nyokwa, ambaye ni mama yetu.
Wacha ni
Kwa hivyo nyumba sio yangu ulijenga.
bas, nimeona kutoka leo hata
Na wacha nikwambie, ukisikia hata hii utakuja kubeba mawe, ushughulikie hii nyumba uende nayo kuwa.
sikia, sikia, tulia, tulia. Asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu.
Sasa ulimwengu
Wewe umelea watoto yako, unaona ndio umeona, wewe huoni ni mkubwa yako?
ulimwengu ni wewe. Hey, mkubwa mwenye alituacha na mashida hapa.
Bas sikia,
If you're not happy, then let's go and look for my daughter.
Ingewa, no. We have to be patient.
I have no other child apart from her. Let's go and look for my daughter.
We have to be patient. We have to be patient. Okamor kanin kamano.
Hey, this boy, this boy.
But we cannot panic. Orimos, we will look for her, but let's give her time to cool off.
Huu ni watoto yako, huwezi kuwafanya wakae kama Ngash na Kinyash. Wewe umelea watoto wanaanza kujidunga na waonanga hata vile wamnashikwa na kule town, wamekunywa wamelala, na wewe hiyo damu yote yeye ndio imerudia wewe. Kumbe wewe ndio unakuanga na mkali namna hii, na watoto wamechukua on behalf of you. My sister, mimi kutoka leo najua niko na sister namuona hapa, but I have Been tired of you. Na ujue hivyo. Wa kwanza wako wapi sasa?
Watoto nani?
Hawa watoto yako?
Wachana na wao, wacha kwanza nishughulikia hawa my sister. Unaona vile nimewalea vizuri?
Ah, you have driven me mad.
Mad.
Utafute baba yao kuja waambie wasikunywe.
Koro iwacho ni isetemo kanye kanye. Say report ka police.
I can't report.
You should report to the police first.
72 hours. That is why I've called you. I want you to bring my daughter home.
Oh, no, it's okay. Ah, no, I know what to do.
Mama macheki.
Mama Bear. Salama sana. No, now, well, first things first. Kama report kwa polisi, I think I'll formulate a plan and through my connections, I know where to get her. I know I will get her.
Then in case ako na Mkikuyu, nataka amumunye githeri kama switi.
Ah, hiyo ni kazi kidogo. That's a nobody.
Teach that boy a lesson.
That's a nobody. That's an issue. What I'm going to do to that boy? Huh?
Just bring for me thy daughter home.
What I'm going to do to that boy?
Safely.
Utaona kwa headlines. Utaona tu kwa headlines.
Money is not an issue. I will handsomely reward you.
No, forget about money.
Lakini hata umpike pike ngoto kidogo.
Forget about Ngoto. I know what I'm going to do. In case nimempata na yeye.
Nataka akule githeri kama switi.
So,
Hiyo si ni chakula yao wamezoea.
Akule kama switi.
Na mimi nasema hao vijana watatuletea maneno.
Watatuletea maneno mbaya.
Sasa ameenda mpaka huko, amefuruta huyu msichana mpaka hapa, na hata bila kwa hata mjomba wake bila kujua.
Hiyo makosa kubwa sana.
Eh?
Kwa hivyo lazima tutafute mbuzi ya mwili moja.
Ndio. Ndio.
Na tulete wazee hawa ndio najua watu.
Sasa huyu anaita aniko yao, huyu ni kama hajui maneno. Ni mzee ndio, lakini mambo ya desturi ya Kikuyu hajajua.
Hajui maneno. Hajajua.
Na hata unaona tangu aende huko alienda ng'ambo hiyo zao ng'ambo.
Hiyo miaka yote.
Hiyo mambo ya Kikuyu hakuna kitu anajua.
Hata sijui kama ametoa mbuzi ya wazee.
Eh? Huyu hajatoa.
Hajatoa.
Huyu anatakiwa atoe hiyo mbuzi ya Kikuyu na pombe. Ile ya kienyeji ya Muratina.
Muratina, Muratina.
Unaona?
Tuthahule hii boma.
Na tuite wazee wengine wakuje tuongee hii maneno. Maana huyu hakuna kitu anajua.
Kuna.
Akiachiwa hiyo boma itaharibika kabisa. Na kwa vile na bahati mzuri vile ametuita hapa mimi na wewe.
Na iwe ya.
Na wewe mimi nakujua.
Kabisa.
Si wewe ndio ulitengeneza ile boma ya yule mzee wa kina nini?
Ile boma ya upande ule mwingine.
Eh?
Na ilikuwa na maneno kama ha.
Ilikuwa na maneno kama hii tu. Kijana wao sijui alikuwa ameenda huko Ruguru akaleta msichana. Eh? Mambo hayaeleweki. Sasa tutafanya hivi. Hatutaacha hii boma iharibike.
Tuache tutafute siku moja, tutafute mbuzi.
Ndio.
Mbuzi itapatikana huko sehemu ya Limuru. Hata Githiria mbuzi itapatikana.
Mbuzi itapatikana.
Itapatikana.
Hii boma itakaswe.
Kabisa kabisa.
Maana ikienda hivi, mimi naona hata hawa vijana watakuja kuuza hii shamba. Kutatokea tu mtu na huko. Maana ni kama sasa wanaona wako huru, wameachia hii boma. Na hii boma watakuja kuiuza. Hatire musie.
Hatire.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kuna.
I'm going to look for a friend of mine mwenye kuna hizi ndo kazi zake, kuna kazi anafanyanga, kutafuta watu, bado kufanya watu watafutwe, you know what I mean?
Sawa.
Yes.
I'm waiting for your call.
Yes, just wait for me. No, even hata ndakuja naye mpaka hapa.
Sawa.
Yeah.
Ibo biro gi Akinyi.
Abo biro, adhi biro kode.
Ibo kele?
Bring our daughter home.
Please, I'll really appreciate.
I'm going to bring her. I'll bring her back.
Sawa.
Sawa sawa.
To idhi nade ok alosni kata gimoro icham.
No, it's okay, it's okay.
Now let him start early.
Auntie is busy in the kitchen.
No, let me just work this out first because this is a very important issue.
Let him start. Let him start early. This is urgent. This is urgent.
After this one, we can just sit down and celebrate.
Yeah.
Sawa.
Sawa sawa. Thank you
Sawa.
Dhi kelnwa nyathi.
so much. Onge wach.
Abro more.
Ah.
Min Akinyi. Wadhi yudo nyathiwa. Kik idew. Sawa. He knows what he's doing. He's very good at what he does. Sawa. Akinyi is coming home.
Angeni, we stop being calm in this issue.
Akinyi is coming home.
Iwinjo. You're very reluctant. Yani wewe and parent to make matters worse. Ni Akinyi is with that Kikuyu boy somewhere relaxing.
Emanyisi, we are dealing with the matter.
Huh?
Leave it to me.
And I will not leave it to you.
Weri kode.
I know. There's a time inyalo paro nani 1882. What you did?
Natimo ang'o kendo ya?
Unakumbuka kweli hiyo tarehe kweli? Unakumbuka hiyo mwaka? Nilikuachia kesi kwa mkono wako, nini ulifanya? Wacha mimi ni handle hii maneno.
It's already dealt with.
Please.
Wakili is good at what he does.
Ah, no, mimi ndo nitadili na wakili na tutafute Akinyi.
Trust me. Odhi duogo kawuono.
Wacha niende niangalie auntie anatayarisha nini.
Aya, pengine.
Yeah. Na huku nazunguka nikijiuliza kama we waniwaza popote ulipo. Oh. Na usiku zimekuwa refu kuliko mchana, nashindwa nifanyeje kukimbisha masaa, sipati ya kuzubaisha kichwa changu.
Ah. Aki. Pole, pole sana sweetie.
Umetoka?
Ah, ni mashughuli tu nimekuwa nazo.
Shughuli gani na nimeshinda na kupigia simu haushiki simu zangu?
Si ndio nakwambia Aki, pole, hata sikujua ati uko hapo unanigojea.
What do you mean hukujua niko hapa na nimeshinda nikikucall? Hata huwezi confirm mtu alikuwa anataka nini?
Ni venye mahali imekuwa mahali busy sana, singeweza ati hata kujiexcuse nipige, alafu kulikuwa na issues mingi sana, lakini pole sana.
Issues mingi na hata ukikuja on your way you couldn't even call. So kama ungenipata hapa, ulikuwa urudi, like when were you planning to call me back?
Kuna time nimejaribu kupiga nikapata igi. Alafu by the way ni nini unafanya na suitcase kubwa hivi kwako?
Watu si wajinga. Si nimekuja.
Umekuja ni kumaanisha nini?
Nimekuja tukae. Mi siwezi kaa huko na hawa watu. Wananibo, wananifrustrate. Singeendelea kukaa huko. Mi nimeamua kujitoa.
Umekuja tukae?
Eh, kwani babe?
Ai, hapana, lakini sasa unajua wewe sasa na venye nilikuwa nimeingiana na baba yako vizuri, sasa tena itakuwa aje?
What do you mean itakuwa aje? Mi siwezi endelea kukaa huko. Mi nimekuja kukaa huko na wewe.
Ah, uko sure kabisa?
Eh, itabidi tumeishi.
Ah, karibu, karibu. Ingia, ingia.
No.
Tunaye message ma ioro nagi? Ne.
Is that your card?
Eh, to donge makinyi tiyo ga godo.
Ngoja, it's the one she has.
Eh, en ga go. En ga nyaka gi password.
Nyathino pani oriek.
Ne pesa di, ne pesa ni nogolo sadi.
Nyathino pani oriek.
Eh? Na ini karibu ne
Ema. Nyathini dwa tugo kodwa.
una Kinyi.
Block those cards. Block everything.
Hello, I cannot talk. I can't even talk.
Ebu.
Just wewe online.
Hello? Yes. Now, there's a card that has been, my wife's card has been stolen.
It's my card. It's
Eh? Yes, we want to report it stolen and we want you to block it immediately. Somebody's already transacting with it. Yes, those are her names. Yes.
Yes. Okuyu ndo amemfundisha.
Sir, thank you. We are coming.
Mwambie hata.
We'll be there later to square it. But for now, block those cards.
Nyisgi ni Okuyu mopuonje. Mwambie Okuyu ndo amemfundisha kuiba pesa yangu.
Sir, ngoja, ngoja. Sir, thank you. They are blocked.
Hmm?
Onge kuma idhi golo pesa kanyo.
Okay, wacho ne wacho Okuyu.
Ah, onge tiend wacho ne our problem ni.
That boy nyaka bank should know ni
No, nyako ni nyako winj wachwa. She has to learn our lesson, eh?
How can Akinyi do this to me surely?
Ah, mano, you cannot have your cake and eat it.
Sa anan mama how can Akinyi do this to me?
Si yeye mwenyewe ametoka kwa nyumba. Wacha tumfundishe adabu, arudi. Sawa? Angeni wakili dhi yude.
In fact, gima wadwa timo, wa block gimoro amora. Kata mana wa goch jo gym ka.
Block.
Waambie kuwa hata Akinyi should not come close to that gym.
Yes, is this fitness gym? Yes, this is there's a girl called Akinyi, my daughter.
Akinyi asionekane hapo. E, ule mwenye mimi ndo nilimu register.
Yes, the mother is now enrolled her there. Please, we are canceling her membership effective immediately.
Please, saizi.
Akionekana hapo tafadhali mtupigie.
Asionekane, asionekane wewe. Unanikumbuka? Asionekane please.
Yes.
Asikuje hapo. Ah, tutaongea baadaye. Hakuna shida.
Anafikiria tunakamua ng'ombe.
Asikuje hapo. Haya.
Anafikiria tunakamua ng'ombe na nini?
Ang'o kendo ma Akinyi ohero ga dhi gi card na cha. Ma we should also block.
No, the cards are cancelled. Cards are cancelled. So ongonya tiyo gi cards go. So she can't access anything. She can't access the gym. Gimoro amora.
You can imagine ni koro Waithera.
Nyuto dhi nyora buon.
Kumobete no, Okuyu no.
Is now advising my daughter ni gidhi kaw card gigol pesa. Anyisi ni Waithera adhi go Waithera ngoto.
Mano jakuo. Jakuo. Nikikumbuka vizuri, even the business. This Okuyo may just attempt to come into my business. So what I'm going to do, there's that share that I'd given her. Inyaparo.
Exactly.
I want to talk to the lawyer immediately. The papers will come back in your name.
Not that I want to talk to lawyer, right?
I'll be go to sani. The papers come back to you.
Mpigie saizi, mpigie.
Don't you know day?
Goch ni no goch. Ana nyisi gima nitimo na 1982 cha ok ahero.
1982 kendo wuok kanye?
Please.
Eh.
Sisi twashikilia
Ah, yes, sweetie. Wow. Sasa sweetie, hapa ndio kitchen. Anything that you want. Kama sahii unajua najua lazima tukunywe ka breakfast. Sasa at least hapo hivyo kuna tumandazi nilikuwa nimenunua jana na pia kuna ka black tea. Kuna tumaja huku sikunywagi maziwa, sipendi kukunywa maziwa, nasikiaga maziwa is not healthy. Sasa napenda kukunywa at least black tea. Hapa hivi kuna ka black tea unaweza organize. Alafu kunywa, unajua hapa tunaitiki kisoja. Ni pole pole tu tukimove tukimove. Eh? Ah,
Mi hata nasikia joto.
unasikia joto? Ah, nini?
Hakuna fan?
Ah, hapana, hapa hakuna pana. Alafu unajua ni lazima kajoto at least.
Mi sitaki hizo maneno umesema. Umesema kuna nini?
At least kuna at least black tea na at least kuna mandazi, na pia hapa pia kuna soda.
Mi sikunywangi soda, babe.
So okay.
Na hii soda umekuwa ukikunywa na nani? Anyway, mi nataka kuna sausage, naweza at least sausage, French beans hivi. Babe, sikunywangi soda. Na sitaki mandazi. Mandazi nasikianga zikininukia vibaya.
Unataka sausage?
Eh, nataka sausage na French beans.
Ama tunaweza fanya hivi, si basi niende tu ni sababu najua hii nyumba hakuna mayai. What about eggs?
I don't want eggs. Babe, tuende tu super then you buy some stuff.
Sweetie, tufanye hivi sababu hapa hivi ni karibu, hapa hivi tu kwa Masai, wacha niende nichukue mayai at least tukuje tupike alafu tukule.
Ama we just order.
Usicomplicate pia hii mambo sana, eh? Sawa sweetie, one minute alafu nakupaga. Sawa?
Sawa basi.
Yeah. Shika. Unaweza watch Netflix, at least kuna Netflix. Na kuna hii choo ya huyu jamaa wa Kenya iko hapo ndani. So utaenjoy sana. Jibabe, jibabe, wacha nivae t-shirt. Ndio nini?
Wuon Akinyi. Aselemo and God has just told me to calm down and sober up. E wach Akinyi ni. E koro gima koro ing'e ni onego bed ni warango ni ka wan ema watimo kamae to Akinyi ing'e ni ich nyalo ga miyo nyathi ich nyalo ruko wiye. Ineno?
Understood.
Koro gima aneno ni mondo watim ni if we can even take Akinyi to thorough check up e gik moko ma e osiptal, eh? Aneno ni mondo wang'i health ne first.
Let the family doctor handle that.
Ah, Wuon Akinyi anyisi ni family doctor jok madhi gi anything to do with family. Wuon Akinyi, I don't want to shout. Imagine I've just asewuoyo gi Yesu and God has told me, my daughter, calm down on this issue.
Ne. Ne. Hallelujah.
So listen, issue to do with family, family doctor, family nurse, family what, family kitchen, I don't want.
Be isewinjo gimiluongo ni non-disclosure agreement?
Weri, weri gi ma.
Ah, ah, isewinjo mano?
Wuon Akinyi an kizungu madongo dongo go, I don't want to hear.
It is very simple. Wacha niko explain it. Let me explain it to you. There's something called a non-disclosure agreement. Ma koro gimoro amora ma odhi timo ok onyal wuoyo. He has to sign it before. Number two, nitie gimiluongo ni patient doctor confidentiality. This has been our family doctor for years. Jamani osesomo to ang'e ni osomo to ong'eyo tije.
It's okay.
Mae ma koro dwa ng'eyo jarabuon ni omiyo nyathini nini tuoche mage.
To moloyo Kata ing'e ni as a parent nasetere ga e clinic moko ma mag mtaani ka.
It's okay.
En osetimo check up ok ni ok ing'e ni wach ni aluor nikech kata I don't want anyone to know number one Akinyi is pregnant. Iwinjo? Number two, seche ma ji dhi fwenyo niya, now this our child is pregnant. Who is the father? You can imagine Okuyu is the father of this learned old lady.
The first things first. Ah, the first things first.
Eh? And you know our reputation in this estate.
He will do a once over and he will not talk about it to anyone else.
Eh? And even that family doctor should not be told that Okinyo, eh?
Story no kaka nosewinjre. Mm-mm. He doesn't need to know.
Haya, turu tu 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 tu. Sweet pie. Bado umetulia tulia? Sasa hutu ni tumajai, tumayega yega. So now, sasa unaona hizi mayai, sasa unaweza shughulika at least hizi sasa utaenjoy. Najua mayai inaigianaka sana na mtoto. Sasa halafu inampatiaga energy. Sasa jipange venye unaweza ingia hapo kisha na at least upige tuwili tutatu tukule at least pamoja hapa.
Mimi nikuje nitoke popote nikuje hapa alafu nianze kupika na mayai. Unajua hata sikuwa nataka mayai in the first place. Babe, hata huwezi kuwa mromantic. Hata huwezi sema ukuwe mcaring kidogo, upike uniletee food nikule. Mi hata kwetu sifanyangi kazi ya kupika. Na kwanza niko na ball, unataka niende kitchen, nipike mayai zenye hata most probably I won't eat them.
Ai, sweetie, si ni nini tu nimeleta at least breakfast, at least kitu.
Na si uende upike. Umeniletea kwanza kitu staki, mi hadi sipendi. Hata mtoto wangu hapendi mayai by the way. Si nisha kushow. Mimi nilikuwa nataka sausages, unaniletea mayai. Unaniambia nipike. Hata hujali. Huwezi pika. Mi nitoke huko nikuje huku kote kupika.
Haina shida, si ati kupika siwezi pika, ni venye tu nimefikiria, yani nikileta mayai at least unaweza pika venye wewe unazikulaga.
Hata sitaki mayai by the way. Nataka sausages.
Eh.
Ama we can order hata pizza maybe. Si we order something else basi. Babe, si we order something else. Kwani lazima tukule mayai?
Hapana, of course si lazima tukule mayai. I think tunaweza goja goja kidogo alafu tutaorder.
Tunangoja na mi nasikia njaa. Mi nakwambia sahii ndo najisikia kukula. Ah. Babe.
So sweetie, hii mambo ni taratibu taratibu tu. So ni kahora kahora kahora, yani hii mambo tutakupu tu pole pole. Saa hii ni mambo ijakaa vizuri sana, but mambo ikikaa vizuri, hizo vitu zenye unasema pizza, sausages, sijui nini, zote hizo nitakuwa ninaorder, hata nitakuwa nakupikia hapa. So ni pole pole tu, pole pole tu. So usikuwe na nini sana sweetie. Hii mambo nitatoboa kweli. We. Haya.
Sawa.
I know you and I know your mouth.
Mm-mm.
Dhogi onge ga sirwaru, ok rwak kamis.
Ah ah. We. Mano koro ah ah no.
Ang'eyi, ang'eyi. Don't tell this doctor niya, ni wuon nyathi ng'ama omiyo, in fact, if kapara para Jesus, I don't want to remember this man.
Mm-mm. Mm-mm.
Nikech pare ni Waithera is ng'ama ok adwa kata winjo e odni.
Mm-mm. Ema anyisi.
If anything, ka debed adiera, if debed ni I'm not born again, de atimo gimoro ma mon timo oko kacha ne nyithindgi.
Mm-mm.
But because I am born again, I've decided that Waithera mondo obed e iyi Akinyi.
Orimos. Horimos.
But to me, as a parent, I don't want that Waithera to be the...
Mm-mm. Horimos.
I am not lying.
The doctor does not need to know the father.
I am not lying.
Sawa.
Kama nitiere gima chwanyo chunya, en ni Waithera Junior nitiere e iyi Akinyi. Lit na. Hello, Jesus, why you are tempting me?
Tapenji.
Why, God?
Apenji.
I serve you in church.
Ah ah.
And you make Waithera to give. Ay, ay, Nyasaye yao.
Apenji. Nyathino.
Aha.
Nyathino. Be ochako chamo rabuon koso?
That one I don't want to know. If anything, that child will come out, I will name that child our own names.
Mano kik idew.
That Waithera should be out of the picture kabisa. Wuon Akinyi, please just do me this one.
First things first, we nyathino tere family doctor. The doctor will sign an non-disclosure agreement.
Onge ng'ama dhi winjo wachni.
Onge wach.
Sawa. He does not need to know the father. That is not his job.
Please, and don't tell the doctor.
In ibiro tere, sawa.
Please.
Abro gocho ne to abro nyise.
Wabodhi kodi, wabodhi kodi.
An adich, nitie weche moko matimo law kae. So you just handle it. Abro gocho ne.
So do you think there's another medicine that Akinyi can take to dissolve this pregnancy of, at least let it be, even if the pregnancy should be there, but not the name Waithera.
Let's not go.
If the Kikuyu blood can be dissolved out of Akinyi's, I'll be happy.
Mano onge kaka wanya timo. Kata kwatimo blood transfusion ok dhi konyo. Osetimre.
I'll be the most happiest woman.
Iwinjo? Even if we did a blood transfusion ok dhi konyo.
Huh?
Weri kode. First things first.
Una
Just like you said. Onge ng'ama dhi ng'eyo wachni. Wachni oserumo kae.
Onge wach. Madam da chai kaki madhono.
Sawa.
Eh.
Aya, agocho ni.
Iningeni madho chai, me, I am praying how God can handle this issue. You know, it's like you are very calm.
In everything that you're going through, in anything that you're going through, eat first.
Everything is okay.
We.
I thought you'd say give God thanks.
We abro gocho ni. No, eat first.
But you see, as a man, you cannot.
Ne, nyaka ichiem yawa, ang'o timi?
Me, what I'm trying to say, if there's something that God could have done for me, that way.
Babe, uko sure kutoa ball ni safe?
Yeah, Marie Stopes is very very safe.
Walai.
Inashinda pills za meza ukakufia kwa nyumba juu overbleed na uko peke yako. So afadhali tuende hosi mahali kwenye daktari atakumonitor throughout the process. It's very very safe. Even I have a lot of friends wameenda huko, wameenda go through the same process na the same doctor mwenye nimekuwa nikiwarefer now.
Uko babe, uko sure? Na akatoka tu akiwa sawa.
The same same day. Na the next day wanaendelea tu na their normal life.
Walai.
Hautalazwa mahali. But the more you wait, chances za you being at risk zinaongezeka. So just the earlier you think, the better.
Oh, mbali, mbali. Wajua kule tumetoka mimi na wewe, siache vizuizi vikusahaulishe.